Asante sana my colleague, ndugu yangu Sunguya. Your Excellency, Dr. Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, my party leader, my ODM party leader, Dr. Oburu, Your Excellency, Governor Lenku, Governor wetu Arati, my party chairperson, Gladys Wanga wako hapa, my colleagues and the church, the leadership of the church. Bwana asifiwe. God is good all the time. Mimi naitwa Mheshimiwa Kakuta Maimai, Member of Parliament for Kajiado East Constituency. Your Excellency, we are very happy to have you here. Asante sana kwa kufika Kajiado. Karibu sana, feel at home. Tumefurahi sana kukuona hapa. We came in solidarity. Mimi ni neighbor wa ndugu yangu Sunguya. Nimesikia amesema Memusi ni neighbor, lakini hajasema mimi ndio the immediate neighbor hapa hapa.
Nimekuita wewe ndio mtu wa nyumbani.
Ndio. Tumefurahi kufika hapa. Kwa sababu ya muda, SDA Church, we all know about it. Niko na SDA Church kadhaa kwangu Kajiado East constituency, especially Kitengela na Isinya. I have seen the members here. We came here in solidarity to support the president and support the church. Nikimalizia, kwa sababu naona Sunguya anani pressure kidogo, anasema anasukuma, lakini ni mzuri pia tukipata time kuona our president, ni lazima pia tukumbushe mambo moja mbili kuhusu watu wangu wa Kajiado East constituency. Your Excellency, unakumbuka wakati ile tulikuwa kwa Mheshimiwa Pareno ama PS Pareno, nilikukumbusha ile barabara yetu ya Imaroro Mashuru Isara Road. Your Excellency, that is actually the continuation of this road. You have seen it here. That is the continuation of the same road. Your Excellency, bado tunakukumbusha kwamba utukumbuke kwa hiyo barabara. Watu wako wa Kajiado East constituency wako na wewe na tuko na imani na wewe kwamba na tunaongojea patiently kwamba hiyo barabara itafanyiwa recarpeting ama redone completely. Ya mwisho pia nakukumbusha ile barabara yetu kutoka Twala, Ngurunga all the way to Kitengela. Your Excellency, nakukumbusha hiyo barabara, it's a very critical road that can also be a bypass for the Mombasa highway. Is a critical road. A lot of building materials in Nairobi zinapita kwa hiyo barabara kutoka kule Ngurunga. Na kukumbusha Your Excellency, tunakukumbusha hiyo barabara na utukumbuke, ututengenezee hiyo barabara. Ninakushukuru kwa Kitengela Market. Your Excellency, nilikuomba hiyo soko sasa hivi iko 60% complete and I'm very grateful for that market, lakini bado ninakukumbusha pia ile soko ya Mashuru iko pia about 60% complete, na ninakukumbusha ile soko ya Masimba ambaye bado haijaanza. Pia nashukuru kwa sababu ile maji ulini promise ya Kitengela town kutoka Ndakaini Dam imefika Kitengela. The county government has done its part to, of course, renovate the piping system and I think it's nearly completion. Na mimi nakushukuru hiyo, Your Excellency. Nafikiri Sunguya anataka nisikize pia vile nitasema kuhusu broad-based government kwa sababu he obviously sisi tumewekwa na baba. Mimi nilichaguliwa na chama cha ODM Baba wakakutana na His Excellency, wakaagree to work together, tukaform broad base, na party leader wangu yuko hapa. Your Excellency, in the spirits of broad based government, mimi Mheshimiwa Kakuta Maimai tunakusupport kabisa. Na hebu tuone, tuseme tuta, hebu tuone. Kwa sasa hivi hapo ndio tuko na sisi hatubanduki, lakini my party leader is here, my chairperson is here. Sisi hatubanduki, tunaongojea tu tuambiwe tuchape laini. Since we joined broad-based government, Your Excellency, mimi nimekusupport kule bungeni, na kwa ajili ya hiyo wewe kumbuka Mheshimiwa Maimai unitengenezee hizo barabara, kwa sababu ninaona una upinganizi this time. Kwani nani anapingana na yeye? Ni nani anapingana na yeye? Sunguya, ni nani anapingana na yeye?
Hakuna.
Basi sinaona ni hivyo tu. Mungu awabariki. Asante sana, Your Excellency. Thank you very much.